Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Kimya Kizito iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu za simu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa tumeona babake na Leila ambaye ni mzee Danieli alikuwa ameelekea kuzungumza na mtu kumweleza kwamba binti yake Leila alikuwa analalamika kwamba alikuwa anatokewa na ndoto. Halafu huyo mzee ambaye alikuwa anazungumza naye akawa anasema kwamba kijana wake eti alikuwa amechoka maisha ya upweke. Kwa hivyo bila shaka hata huyu ambaye anasemekana kwamba anamuoa Leila alikuwa ndio kijana wa huyo mzee. Sasa ni kwa nini kijana huyu alikuwa ni kwa siri kama hivyo? Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu, tuweze kujua pia hali ya Owen iko vipi kule hospitali. Irisi alikuwa amesimama pembeni ya kitanda cha hospitali ambacho alikuwa amelalia kaka yake. Macho yake yalikuwa mekundu na yalikuwa amevimba. Alikuwa analia usiku kucha, maskini ya Mungu. Kaka yake alikuwa amezima mbele ya macho yake asiwe mwenye kufanya lolote, na huku yeye alikuwa anashindwa kabisa kufanya jambo la kuweza kumsaidia. Alianza kuiangaza macho yake ndani ya wodi ile. Kulikuwa na wagonjwa waliokuwa wamepangwa safi kwenye vitanda ambavyo vilikuwa vimewekwa kimstari. Wengi walikuwa wanapumulia mashine. Kulikuwa kimya kweli kweli katika wodi hii. Kelele ambazo alikuwa anasikia pekee zilikuwa ni kutoka kwenye mashine hizo ambazo zilikuwa zinawasaidia wagonjwa kupumua. E Mungu wangu, naomba usimfanye kaka afe. Yeye ndio pekee ambaye nilikuwa naye katika dunia hii. Alizungumza pale tu na alikuwa anavuta kamasi. Lakini katika hali ya kushangaza, ghafla Owen alitoa sauti ndogo ya kugugumia maumivu na kisha alifumbua macho yake. Aligandisha macho hayo Owen na huku alikuwa anamshangaa tu Elisi, lakini hakuzungumza neno lolote lile. Kaka Owen. Elisi alishtuka na kuita vile, na kisha sasa alitoka nje ya chumba hicho na kumwelekea daktari. Dokta, kakangu nimeona kabisa amefumbua macho, alizungumza pale Elisi na kupumzi zilikuwa juu juu. Owen macho yake bado yalikuwa yanaendelea tu kuwa wazi, na safari hii alikuwa akiangalia upande wa mlango wa kuingilia chumbani humo kabla macho yake hajarudisha kwenye chumba hicho ambamo alikuwemo. Ni kitu gani kwani kimetokea hapa? Tafadhali subiri nje wakati tunamhudumia kaka yako. Nesi alizungumza pale na huku alikuwa na markazi ya Elisi nje na huku alikuwa anafunga mlango. Elisi alibaki nje tu hapo wakati wahudumu pekee ndio walikuwa wanaingia ndani. Alibaki nje na huku alikuwa anaenda huko na kurudi kule, na huku mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda kasi kweli kweli. Kimya kimya alikuwa anasali kwa ajili ya miujiza kuendelea kutenda kwa kaka yake. Mara baada ya muda kidogo sasa dokta alikuwa anatoka ndani ya chumba hicho ambamo Owen alikuwa amelazwa. Dokta, mgonjwa anaendeleaje? Alimuuliza pale dokta haraka haraka mara baada ya kumuona. Dokta alitikisa kichwa chake kusikitika kabla ya kuanza kuzungumza. Samahani sana mdogo wangu. Nasikitika kusema kwamba kaka yako tumempoteza. Kwa kipindi kile Elisi alikuwa anahisi mapigo ya moyo wake alikuwa ameacha kufanya kazi, labda pengine alikuwa ameganda tu kwa kile ambacho daktari alikuwa amemweleza. You can't be serious, doctor, alizungumza pale Elisi kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio kumwelekezea dokta. Pole sana mdogo wangu kwa kumpoteza kakako. Elisi alikimbia kurudi katika kile chumba ambacho kakake alikuwemo. Machozi yalianza kumbubujika kutokea katika macho yake akiwa ameganda kutazama tu mwili wa kakake Owen vile ambavyo ulikuwa hauna uhai tena. Lakini kaka Owen, ulikuwa unatakiwa kupambana kupigania uhai wako. Ona sasa, ninaweza vipi kuishi maisha yangu bila yako wewe Owen? Nawezaje Owen mimi jamani? Tafadhali amka, amka Owen. Alikuwa anazungumza pale tu Elisi na huku alikuwa anautikisa mwili wa kaka yake pale kitandani. Pole sana mami. Pole sana mdogo wangu. Nesi alikuwa anamtuliza vile tu Elisi. Aligeuka na kisha kumtazama Nesi kwa mtazamo wa kukunja sura yake.
Na kisha alitikisa kichwa chake kilichokuwa kimebeba macho mekundu yaliyovimba, na huku machozi yalikuwa yamelowanisha macho hayo sambamba na mashavu pia. Mara baada ya dakika chache alitoka katika chumba hicho na kwenda kusaini nyaraka muhimu ikiwemo za malipo ya matibabu pia. Kwa mara nyingine tena nakupatia pole sana kwa kumpoteza ndugu yako. Kaza moyo na uwe imara katika kipindi hiki chote ambacho unapitia. Dokta alizungumza vile. Asante dokta, alizungumza vile Alice, na huku alikuwa anafuta machozi yake kwa viganja vya mikono yake na kwenda nje. Alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye maegesho ya magari na kupanda ndani ya gari yake ambayo hii alikuwa amekuja nayo, na kisha aliendesha kuondoka. Badala ya kwenda nyumbani, Alice aliamua kuelekea katika kituo cha kazi ambacho Leila alikuwa anafanyia kazi. Siku hiyo sasa Leila alikuwa anajaribu tu kuipiga namba ya Owen kwa kile ambacho kilikuwa kinakadiriwa zaidi ya mara 100 na kitu. Lakini bado majibu yalikuwa ni yale yale ya mwanzo kwamba namba ambayo alikuwa anaipiga ilikuwa haiwezi kuunganishwa. Majibu hayo yalimpelekea kuwa na hisia za kutaka kulia kabisa, ambazo hizi zilimfanya awe na hofu kweli kweli. Lakini mbali na hayo yote, aliendelea tu kujipatia moyo kwamba Owen wake atakuwa salama tu. Alitoa ruhusa ya kuingia katika ofisi yake ambayo ni darasa ambalo alikuwa anafundishia, mara baada ya kusikia mlango ulikuwa unagongwa. Mwalimu Leila, samahani, kuna mgeni wako. Mmoja kati ya wanafunzi wa kike ambaye huyu alikuwa anatambulika kwa jina la Lecho alipaza sauti vile kuzungumza mara baada ya kuzama ndani ya darasa hilo. Leila aliweka sawa koo lake kabla ya kuanza kuzungumza. Sawa sawa, nakuja. Wakati ule kengele ya mapumziko ndio ilikuwa inagongwa pia pale shuleni. Alisimama kwa ajili ya kuelekea nje na kukutana na huyo mgeni wake sehemu ya kukutania na wageni. Na huku katika akili yake Leila alikuwa anawaza atakuwa ni rafiki yake tu. Na kufika huko alishangaa kweli kweli mara baada ya kumwona Alice. Hey, Alice, alizungumza vile Leila kwa utulivu mkubwa. Vipi, uko sawa? Alizidi kuuliza vile Leila. Alipoitazama sura ya Alice aligundua kabisa kwamba kuna kitu hakikuwa sawa. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Alice alikuwa na huzuni kubwa katika moyo wake. Machozi taratibu yalianza kububujika kuelekea chini katika uso wa Alice alipokuwa anamtazama mwanamke ambaye amehusika pakubwa na kifo cha kaka yake Owen. Alice, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Vipi, uko sawa kweli? Leila alikuwa anauliza vile na huku alikuwa na wasiwasi mkubwa. Unatarajia vipi mimi kuwa sawa wakati umenipokonya mtu ambaye kwangu alikuwa akinipatia sababu za kuishi? Unazungumza kitu gani Alice? Mbona nashindwa kukuelewa? Owen amekufa. Sauti yake ilikuwa inazungumza na huku alikuwa anakwama kwama hivi. Umemuua kabisa kakaangu Leila. Umemuua. Owen amekufa. Leila akajikuta alikuwa ananong'ona vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli. You killed my brother Leila. Alice, mbona anakuwa sikuelewi ni kitu gani ambacho unazungumza? Owen mimi najua kwamba hawezi kufa. Alice, he's dead. You and your fucking boyfriend killed him. Nampenda sana Owen Alice na siwezi kabisa kumsaliti kama ambapo nafikiria. Ile yote ilikuwa ni kutoelewana tu, lakini mimi sio msaliti hata mara moja na sijawahi kufanya hivyo. Unampenda Owen, si ndio? Alimuuliza vile kwa sauti kubwa ambayo ilikuwa imebebwa na kilio, na kabla hajafikiria mara mbili akamsogelea na kisha kuanza kumpiga usoni pale pale. Jamani, kuna kitu gani kinaendelea tena kule? Walimu wengine waliokuwa wakiliona tukio hilo walizungumza vile kabla ya kukimbilia mahali hapo na kumtenganisha Alice kwa Leila. Nitamuua kama alivyomuua kaka yangu mimi. Alice alikuwa anapiga kelele vile. Leila alikuwa na mstaarabu sana na alikuwa ni dhaifu kuweza kurejesha lolote kutoka kwa Alice. Alibaki kimya tu, maskini ya Mungu Leila, na machozi yalikuwa yanamtoka tu. Please madam, unatakiwa uondoke hapa. Mmoja kati ya walimu waliofika pale alimsihi vile Alice. Bado nakwambia kwamba sijamaliza. Na ndio kwanza naanza Leila, nakwambia kabisa. Mbona hapo hujasikia kabisa kauli yangu? Alizungumza vile Alice kwa hasira kweli kweli, na alikuwa anaondoka katika eneo hilo kwa janziba. Alikuwa anawapiga vipusho walimu waliokuwa wamesimama tu mbele yake. Akalielekea gari lake na kisha kufungua mlango kwa janziba.
Akazama ndani na kufunga pia kwa jazba ile ile ambayo alikuwa amefungulia mlango huo. Alikuwa na hasira kali kweli kweli Elisi na Leila, kwa sababu kama sio yeye, alikuwa anaamini kabisa kwamba kaka yake Owen asingefariki kabisa. Owen alikuwa ni kama taa katika maisha yake Elisi, na sasa alikuwa amefariki dunia. Ataweza vipi kuzoea hali ya kuishi bila yeye? Kila ambavyo alikuwa anawaza hilo, akajikuta alikuwa na huzunika kweli kweli, na kwa hasira kwa Leila zilikuwa zinazidi kuongezeka zaidi. Aliwasha gari na kisha kuanza kuendesha kuifuata barabara kuu. Hakuwa tayari kusubiri kufika nyumbani na kujifungia mwenyewe tu Elisi kwa ajili ya kuomboleza kifo cha kakake Owen kwa amani kabisa. Akaongeza kasi ya gari. Dunia nzima alikuwa anaona kama ilikuwa imesimama. Alikuwa anahisi kwamba hakuna hata mmoja aliyewahi kupata maumivu kama ambayo alikuwa ameyapata yeye mara baada ya kumpoteza kaka yake Owen. Alikuwa kwenye maumivu mazito mno Elisi. Sasa akiwa anaukaribia mtaa wa pale ambapo alikuwa anaishi, dubwasha la kutisha lenye kuogopesha ghafla likatokea mbele ya gari lake. Haraka haraka Elisi akawaisha mguu wake na kukanyaga kwenye breki, na gari yake ikatetemeka kidogo kabla ya kusimama. Oh Mungu wangu! Alitoa sauti ambayo ilikuwa imebeba mshtuko wa wazi kabisa. Elisi alikuwa hajawahi kabisa kuona kitu kama hicho katika maisha yake yote. Dubwasha hilo lililokuwa limesimama mbele yake lilikuwa na umbo la mtu ambaye alikuwa amejifunika kofia nyeusi kama ile ambayo imeungana na sweta hivi, lakini yenyewe haikuwa sweta bali lilikuwa ni nguo fulani refu ambalo hili lilikuwa limefika mpaka miguuni, na huko katikati kulikuwa kumepita mkanda mweusi. Kwa kidegereko hilo vazi linaitwa black hooded robe, na mikono yake pia ilikuwa na gloves ambazo hizi zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa ni nyeusi. Wewe ni nani? Elisi aliuliza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na kutetemeka. Alikuwa anahisi kwamba alikuwa anazungumza na shetani mara baada ya dubsha hilo lililokuwa mbele yake kuonekana kwamba lilikuwa na mboni nyekundu katika macho yake. Unahitaji kitu gani kutokea kwangu? Alimuuliza vile, na huku safari hii alikuwa ameishusha sauti yake zaidi. Umenishambulia, likazungumza vile hili dubwasha kwa sauti ya kiume ambayo ilikuwa na kutetemesha hivi. Nimekushambulia? Aliuliza vile, na huku mkanganyiko ulikuwa umejitokeza katika uso wake wote Elisi. Ndio. Na sasa nakwenda kuyamaliza maisha yako ya huzuni kama nilivyofanya kwa kaka yako pia. Mapigo ya moyo wake yalianza kwenda mbio hapa mara baada ya kusikia alikuwa ametajwa kaka yake Owen. Akafunua kinywa chake na kisha kujaribu kuachia kelele, lakini hakuna sauti yoyote ambayo iliweza kutoka nje ya mdomo wake. Maskini ya Mungu Elisi alijaribu pia kunyanyua mikono yake kusudi afungue mlango wa gari lake, lakini pia hakuweza kabisa. Mwili wake wote ulikuwa umetulia tuli kabisa. Cheko la kishetani likatoka kwenye mdomo wa dubwasha hilo na kujikuta lilikuwa linachomoza nje kwa nguvu kabisa. Uso wa wasiwasi ukaanza kumvaa Elisi, na njia mbele ilikuwa ni tupu kabisa. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia kutoka kwa dubwasha hilo. Umenishambulia pamoja na kunijeruhi pia. Sasa nakwenda kulipa kisasi kwa hilo. Dubwasha hilo lilizungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa ya chini yenye nguvu kubwa. Elisi alikuwa katika mshangao mkubwa kwelikweli na kushindwa kabisa kuelewa kilichokuwa kinazungumzwa na hilo dubwasha, na wala kujua kabisa kwamba huyu alikuwa ni nani, angalau apate kukumbuka muda ambao alikuwa amemshambulia. Basi dubwasha hilo likaupanua mkono wake mmoja na kupeleka kwa Elisi, akautua katika shingo ya Elisi na kisha kuanza kumkaba kwa nguvu. Elisi alianza kutaabika maskini ya Mungu katika kupumua, na huku alikuwa anahisi kama mtu alikuwa anamnyonga na kupokonya uhai wake wazi kabisa. Kadri jambo hilo lilivyokuwa linazidi kuendelea, uso wake ndivyo ulivyokuwa unazidi kubadilika na kuwa mwekundu zaidi. Macho yake yalianza kuchomoza nje na hatimaye sasa alikiona kivuli cheusi kilikuwa kinapotea taratibu katika upeo wa macho yake. Mara baada ya dakika kadhaa ya kukabwa kule ambako alikuwa na kuhisi, alimwachia katika shingo yake, na sasa Elisi alihisi alikuwa anaweza kutembeza mikono yake na hata kugeuza shingo yake. Lile dubwasha likaachia cheko jingine. Hapo sasa Elisi aliachia ukunga mkubwa sana wa maumivu, na huku alikuwa anajirudisha nyuma ya siti yake kabla ya kupinduka upande wa pili. Vipi, uko sawa?
Yule mwanamke unamjua ama kuna haja ya kumuitia polisi? Madam Linda, ambaye huyo ndio mwalimu mkuu wa shule ambayo Leila alikuwa anafundisha, alimuuliza vile Leila, na huku alikuwa anamtazama usoni kwa wasiwasi kweli kweli. Leila alivuta pumzi ndefu kwa nguvu na kisha alijibu, mimi niko sawa kabisa mama. Lakini kwa nini amekuja mpaka hapa kazini kwako na kukushambulia kama vile? Leila aliyafuta machozi kwa kutumia viganja vya mikono yake. Hakuna kitu chochote kikubwa kivo madam, alizungumza vile Leila na huku alikuwa analia. Nadhani basi uelekee nyumbani kwa ajili ya kupumzika, utarudi kesho kazini. Leila alisimama. Nakushukuru sana Madam Linda. Leila akarejea darasani ambapo alishuka mkoba wake na kuaga wanafunzi wake ambao tayari walikuwa wamesharejea darasani, na ilikuwa ni mara baada ya kutoka kwenye mapumziko, na kisha aliondoka zake. Kadri alivyokuwa akiacha majengo ya shule hiyo, ndivyo kilio nacho kilivyokuwa kinamtoka katika midomo yake na kusambaa hewani. Mshtuko wa taarifa ya kwamba eti Owen alikuwa amefariki ilikuwa na mchoma kweli kweli hadi kwenye tumbo lake. Dakika moja alikuwa ni mzima na walikuwa wamepanga mipango mingi kweli kweli kwa ajili ya baadaye. Dakika nyingine alichubuka katika uso wake uliopatwa na majeraha, na dakika nyingine tena hakuwepo katika uso wa dunia wala upeo wa macho yake. Kila kitu alikuwa anaona kwamba kimetokea kwa kasi ambayo hakuweza kabisa kuizuia. Ni kwa nini Owen? Alikuwa anajiuliza ni kwa nini Owen afe? Umepambana sana kwa ajili yangu mpaka kuanzia kunipata mpaka kuhangaika kutaka kulifanya penzi letu liwe wazi kabisa kila mtu ajue. Ni kwa nini sasa hukujaribu kufanikiwa kumalizia hatua iliyokuwa imebaki kati yetu Owen? Hatua ambayo ilikuwa inaelekea kulidhihirisha kabisa penzi letu. Ni kwa nini hukutaka kupambana? Alikuwa analia tu, na huku machozi ya mkanganyiko pamoja na huzuni yalikuwa yanakimbia macho yake. Wapita njia walikuwa wamesimama tu wakimshangaa, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa amethubutu kumkaribia. Masaa matatu au zaidi yalipita tangu muda ule ambao alikuwa ameondoka pale shuleni, lakini Leila alikuwa tu mitaani akiwa anazurura tu hovyo bila lengo lolote. Alikuwa hajataka kabisa kurejea nyumbani. Hakuwa na nguvu kabisa ya kuweza kuonana na wazazi wake uso kwa uso katika siku kama hiyo. Alikuwa anataka kubaki peke yake kwa sababu alikuwa anataka kuomboleza bila yeyote kumkatisha. Ilitimia mida ya saa 12 za jioni, Leila aliamua kutembea kukisogelea kituo cha michezo cha watoto. Alifika katika kituo hicho kilichokuwa kimya kweli kweli, na huku giza lilikuwa limelikabili eneo hilo. Alikiona kiti pembeni kabisa ya kituo hicho na kwenda kukikalia akiwa kama aliyekosa matumaini. Kila pumzi ambayo alikuwa akiitoa ilikuwa inampelekea kuyahisi maumivu katika kifua chake, na kichwa chake kilikuwa ni kama kinakwenda kupasuka katika vipande viwili. Alichokuwa anakihitaji kwa muda ule ilikuwa ni kifo tu. Akiwa ameendelea tu kuketi katika eneo hilo na huku alikuwa anaendelea kuomboleza bila kukoma, ghafla kuna mkono uligusa bega lake Leila. Leila aliupokea vizuri kabisa mshtuko mkubwa ambao ulikuwa umepelekea kugeuza shingo yake kutazama upande ule ambako alikuwa ameshuka bega lake. Alikutana na mwanamume ambaye huyu alikuwa amesimama nyuma yake. Samahani, sikuwa nimekukusudia kukushika, alizungumza pale mwanaume huyo. Sauti yake ilikuwa na uzito fulani mlaini hivi. Leila hakujibu chochote zaidi ya kuendelea kubaki kimya tu mwenyewe. Vipi dada, uko sawa lakini? Aliuliza pale mwanaume yule. Naomba niache mwenyewe tafadhali, alizungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imetoka kiutulivu mno. Leila, najua ni none of my own business, lakini sasa ni hatari sana kwa sehemu kama hii kwa muda huu. Muda umekwenda sana, unaweza hata kuvamiwa hapa. Uko sahihi ndio, lakini it's none of your business. Over. Alimaliza kuzungumza pale Leila, kisha aliachia msonyo tu. Jamaa aliachia kicheko mwenyewe. Hebu acha utani bwana, twende nikupeleke nyumbani. Unaweza kwenda kuendelea tu na shughuli zako na ukaniacha mwenyewe. Siwezi kukuacha hapa ukiwa mwenyewe. Siwezi kujisamehe ikiwa jambo baya litakukuta endapo nikikuacha hapa mwenyewe. Unanichosha tu hapa.
Leila alizungumza vile kisha alisimama na kisha kuanza kutembea kulifuata geti la kutokea katika kituo hicho. Nisubiri basi, alizungumza vile yule mwanaume na huku alikuwa anakimbia nyuma yake. Nini sasa? Gari langu liko pale, nilikuwa naomba nikupeleke nyumbani. Itakuwaje kama ukiwa ni muuaji wewe? Ningekuwa nimeshakuwa muda mrefu kama ningekuwa hivyo unavyofikiria wewe, alizungumza vile huyo mwanaume na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Okay, alizungumza vile Leila na huku sasa alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anaanza kupoa. Okay, what sasa? Unaweza kunipeleka nyumbani? Sawa. Wakaongozana kuelekea nje, na mara baada ya muda mfupi walikuwa nje ya geti la eneo hilo. Wakalifikia gari la jamaa na ndipo sasa jamaa akamfungulia mlango Leila upande wa abiria, na mara baada ya Leila kuzama ndani ya gari hilo, yeye alizunguka upande mwingine na kuzama ndani ya gari pia. Akawasha injini na kuianza safari ya kutoka katika eneo hilo. Aliendesha gari kwa utulivu kabisa uliobebwa na ukimya kwa dakika kadhaa ndani ya gari kabla ya baadaye kuanza kuzungumza. Nyumbani ni wapi? Aliuliza vile huyo mwanaume kwa sauti ya utulivu kabisa, na huku alikuwa anamtazama Leila kupitia kwenye kioo cha mbele side mirror. Akasafisha koo lake tayari kwa ajili ya kuzungumza. Hakuwa tayari kwenda nyumbani kwao muda ule katika hali ambayo alikuwa nayo siku ile. Hapa karibu kuna hoteli yoyote ambayo naweza kuitumia kwa usiku mmoja? Aliuliza vile Leila. Hautaki kwenda nyumbani ama? Hapana, niko na mambo mengi sana ya kufikiria, nahitaji kuwa mwenyewe kwa leo. Ninaweza kukupeleka nyumbani kwangu? Sikujui na pia siwezi kabisa kwenda nyumbani kwako. Jina langu mimi naitwa Hans. Akajitambulisha vile huyu mwanaume. Leila akajikuta alikuwa anacheka cheko la huzuni kabla naye kujitambulisha pia. Mimi naitwa Leila. Nimefurahi sana kukufahamu Leila. Nakupeleka nyumbani kwangu basi, alizungumza vile Hans kabla ya kuyarejesha macho yake barabarani. Usiku uliingia na ghafla giza likatanda kwake wakati alipokuwa akimtazama Leila kutokea mbali. Hasira kali zikapanda kwenye mishipa yake wakati Leila alipokuwa ametulia tu kwenye gari kabla Hans hajaondosha gari. Kwa nini anaondoka na mwanaume yule kwa namna kama ile? Hakufahamu wakati akichukuliwa na kupandishwa kwenye gari? Hajaona alama katika paja lake la mguu? Ni kwa nini anaruhusu mwanaume mwingine aweze kumchukua? Taratibu taratibu sasa akajikuta alikuwa anakosa kabisa uvumilivu. Mawazo ya kwamba mwanaume mwingine tofauti na yeye anakwenda kumshika Leila yalimpelekesha kichwani mwake. Hakuwa anataka kabisa kumuumiza, lakini matendo yake yalikuwa yanampelekea jamaa kuhisi ugumu kujizuia. Sasa alikuwa anafikiria kwenda kumwangamiza kabisa mazima huyo mwanaume. Alitoka nje na kisha alitoa maungurumo mkubwa kama ule wa mbwa mwitu kabla hajapotelea kabisa gizani. Huyu ni nani ambaye ndiye alikuwa ni mwanaume wa Leila? Bado swali ni zito kweli kweli kwetu. Tuendelee tu kufuatilia mchezo huu ili kusudi kung'amua kila kitu kwamba huyu mwanaume alikuwa ni nani. Na tunajua kabisa kwamba huyu ndiye aliyechora alama ya moyo katika paja la mguu wa Leila usiku. Na huyu ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kumwoa Leila bila yeye Leila kujua. Na ndiye huyu pia sasa hivi tumemwona alikuwa anafuatilia Leila wapi ambako alikuwa ameelekea na yule mwanaume. Na tuna uhakika kabisa kwamba yeye huyu mwanaume ndiye aliyesababisha kifo cha Owen mara baada ya kuona kwamba Owen alikuwa katika mapenzi na Leila. Mwanaume huyu ni nani? Hiki ni Kimya Kizito na hii ni episode nambari 3. Mwanga wa jua ulioangaza ndani kupitia dirisha ulipenya moja kwa moja mpaka kwenye macho yake. Leila alikifungua kinywa chake na kisha kuruhusu mwayo mrefu uliokuwa na sauti kutoka ndani ya kinywa hicho, na kisha taratibu alifumbua macho yake. Alianza kupitisha macho yake katika chumba hicho. Aliyapeleka upande wa kulia na kisha aligeuza kichwa chake na kupeleka upande mwingine wa kushoto taratibu, lakini hakuna kitu ambacho alikutana nacho ambacho alikuwa anakifahamu kutokea ndani ya chumba hicho. Hakikuwa ni chumba chake ambacho alikuwa anakitumia kule nyumbani. Akayarudisha macho yake na kuyatazamisha katika mwili wake. Aligundua kwamba alikuwa amevaa mapajama, la juu pamoja na la chini pia yalikuwa na rangi ya pinki nyepesi hivi.
Ingawa hayakuwa yake, lakini yalimkaa sawa sawa kabisa. Hapa sasa niko wapi hapa? Ama nitakuwa nimetekwa? Alikuwa anajiuliza maswali tu Leila. Mara ghafla Hansi akazama ndani humo mara baada ya kufungua mlango. Good morning. Alisalimia vile Hansi na huku alikuwa anatabasamu na kufanya meno yake yote meupe kweli kweli yaonekane. Leila alipomuona Hansi ghafla sasa akajikuta alikuwa anapata afueni kidogo. Oh, good morning. Alipokea salamu hiyo ya Hansi na huku alikuwa anatabasamu. Nimefikaje hapa kitandani? Na nimevaa vipi hizi nguo ambazo niko nazo? Ina maana kwamba uliniona wakati niko uchi ama? Alikuwa anauliza vile tu Leila. Hansi aliacha tabasamu katika uso wake na huku alikuwa anajilamba midomo yake kwa kutumia ulimi wake. Usiku wa jana ulikuwa amazing sana. Wacha niseme tu kwamba uko na mwili mzuri sana. Napenda kukuona kila wakati ukiwa uchi. Labda unaweza kuvua tena nguo kwa ajili yangu? Oh Mungu wangu. Leila alikasirika kweli kweli mara baada ya Hansi kujitamba vile. Sawa, kama hutaki basi acha tu, lakini napenda nikwambie kwamba nimefurahi sana kwa performance ambayo ilitokea jana usiku. Leila aliyafumba macho yake kwa nguvu na kujaribu kukumbuka kilichotokea jana usiku kuamkia leo ilikuwa ni kitu gani? Matukio yote yaliyompelekea mpaka kujikuta kitandani hapo yakaanza kujirudia vizuri kabisa katika kichwa chake. Mara baada ya kufika katika nyumba hiyo ya Hansi, Hansi alimweleza kwamba aende kuoga wakati yeye alikuwa anaandaa kitu kwa ajili ya kula. Alikumbuka vizuri kabisa Leila kwamba aliingia bafuni kuoga na mara baada ya hapo sasa akabadilisha mavazi na kuvaa kitenge ambacho mara zote huwa anakibeba katika mkoba wake. Nadhani hii huwa inakuwa ni kwa wadada wote kwa sababu za kiusalama, kwa sababu mambo yakiharibika basi inakuwa rahisi kwake kujisitiri. Basi alikumbuka vizuri kabisa Leila kwamba juu alivaa fulana ya Hansi na kisha akajiunga na Hansi mezani kwa ajili ya kupata chakula ambacho mpikaji wa chakula hicho alikuwa ni Hansi mwenyewe. Leila alizidi kukumbuka kwamba hiyo jana walipata chakula cha jioni kimya kimya, kwa sababu Leila hakuwa anajisikia kabisa kuzungumza. Mara baada ya hapo kilichoendelea hakuwa amekumbuka kabisa Leila. Uliniwekea madawa ya kulevya kwenye kinywaji? Aliuliza vile Leila na huku alikuwa anamtazama Hansi. Ile waini ambayo ulinipatia ilikuwa ni mpango wako wa kunipata kitandani? Alizidi kuuliza vile Leila, na huku sasa sura yake alikuwa anaiweka tayari kwa ajili ya kupokea jibu la maswali yake. Binti, ulinifuata wewe mwenyewe kwa matakwa yako na kuniomba tuwe pamoja. The rest is history. Oh my God. No. Leila macho yake alianza kupata unyevu unyevu wa machozi pale pale. Umekumbuka angalau kutumia kinga? Unaniuliza mimi tena mrembo? Sio wewe ambaye ulikataa kabisa kutumia kondom ukisema kwamba kondom zinachubua? Damn nigar. Kwa kweli wewe ni fundi kabisa mrembo. Umejifunza wapi kuikatikia kule? Aliuliza vile na ukweli alikuwa anajinasibu kweli kweli Hansi. Akajikuta alikuwa anacheka mwenyewe Hansi. Akajitahidi kuweka uso uliokuwa serious. Leila wala kuvumilia kabisa majigambo kama haya ya Hansi. Akajikuta alikuwa anaangua kilio pale pale. Baba yangu anakwenda kuniua kabisa. Umeweza vipi kufanya kama hivyo? Hansi aliganda akiwa anamtazama tu Leila kwa kipindi kabla hajaanza kucheka kwa nguvu mwenyewe. Leila, wewe ni boya sana wewe. Unafikiri mimi naweza kuchukulia advantage yako? Unamaanisha kitu gani? Hakuna kilichotokea. Ulikuwa umelewa sana jana. Nikakubeba na kisha kukupeleka kitandani na kukubadilisha hivyo ambavyo umevaa basi. Leila akazishusha pumzi kwa nguvu na angalau sasa akaanza kurelax. Ngoja kwanza. Kwa sasa umeniona nikiwa uchi kabisa? Ndio, nimekuona. Nice body by the way. Congratulations. Leila akaukamata mto na kisha kumrushia Hansi. Mungu, unadanganya wewe. Alizungumza vile tu Leila na huku alikuwa anacheka. Unaonekana mzuri zaidi unavolia kuliko hata unavocheka. Unaweza kurudia tena hali yako ile ambayo ulikuwa unalia? Alizungumza vile Hansi na kuna yeye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anacheka. Haraka sasa Leila akayafuta machozi yake.
Umenishtua sana moyo mwenzako, najua Kwa nini? Idea ya kwamba tulifanya sex imekufanya uogope sana? Kwani hujawahi kabisa kufanya mapenzi huko nyuma ama namna gani? Leila aliuficha uso wake kwa viganja vya mikono yake akihisi aibu kutokana na swali ambalo alikuwa ameulizwa. Hapa mpenzi msikilizaji, ngoja nizungumze kidogo. Kama ulishawahi kukutana na mdada alafu kamuuliza kama wewe ni bikira na akakujibu ndio, fukuza kabisa huyo tapeli. Mwanamke bikira huwa hajisemi hata siku moja. Mara nyingi aibu iliyo katika uso wake ndio ambayo inamwelezea yeye ni bikira ama sio bikira. Sasa Mwajuma kutokea kule Kiwalani kwa kina Kigoe, na hiyo uso ukiwa mkavu kabisa na kuambia mimi bikira. Na wewe Bwana Hussein kutokea Kimara Bonyoka unaanza kujisifia kwa washikaji zako kwamba eti oh, nimepata dem bikira. Bro, hebu kuwa serious kidogo. Mwanamke bikira huwa hawezi kujizungumzisha hata siku moja. Ukimuuliza tu swali utamwona kwa aibu zake ambazo anakufanyia. Naye tuendelee sasa. Mimi sitaki kuzungumzia hayo mambo kabisa. Oh my God. Nini sasa? Are you a virgin? Nyamaza bwana, mimi nasikia aibu. Alizungumza pale tu Leila, na huku bado viganja vya mikono yake vilikuwa katika uso wake. Hansi aliketi kitandani karibu kabisa na Leila. Alimuondoa ile mikono yake usoni. Una miaka mingapi? Nitatimiza miaka 25 miezi michache tu ijayo, alijibu vile Leila upesi tu. Na bado hujawahi kabisa kufanya mapenzi, sio? Sayari gani ambayo unaishi mwenzetu? Alizungumza pale Hansi na huku alikuwa anazungusha macho yake. Naishi kwenye sayari ya maji. Hata sikupingi kwa kweli mrembo. Sasa kwa nini hujafanya mapenzi mpaka sasa umri wako unaelekea miaka 25? I'm just waiting for Mr. Right. Hansi alicheka kimzaha mara baada ya Leila kujibu vile. Nisamehe tu, hivi vitu vinanifanya nicheke, najua Huamini katika mapenzi ama udhani kama kuna mtu sahihi na uamini kabisa kama naweza kuwa bikira mpaka sasa hivi? Aliuliza pale Leila. Hiyo ni story ya siku nyingine tena, lakini mimi naweza nikawa huyo Mr. Right ambaye unamsubiria ili kusudi niweze kuondoa huo utepe wa siri. Utepe gani? Huo uliofichwa ndani ya kifaa kilichopo katikati ya mapaja yako. Nahitaji kuwa mwanaume wa kwanza kabisa katika mwili wako. Alizungumza pale Hansi na huku alikuwa anawarambisha ulimi wake kwenye midomo yake tena. Leila alitikisa kichwa tu. Unajua wewe ni mpuzi sana wewe. Ya, ni kweli sijawahi kukuambia hilo. Alizungumza pale Hansi na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Na simu yangu iko wapi? O, simu yako inachajiwa pale. Nilizima kwa sababu sikutaka simu zikusumbue. Umewezaje kujali kama hivyo jamani? Alizungumza pale Leila na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Okay. Ni muda wa kuoga sasa. Sawa. Alizungumza pale Leila na huku alikuwa anasimama mwenyewe. Nitakupatia nguo safi usijali. Sawa. Akayasogeza makalio yake wakati akimpita Hansi kuelekea bafuni kusudi asimguse. Cha uongo huyo. Alizungumza pale Leila na huku alikuwa na tabasamu na huku alikuwa anakimbilia bafuni. Ilikuwa ni mara baada ya Hansi kumpiga vikofi vichache vya makalioni. Akazama bafuni humo Leila. Aliondoa mapajama yake mawili katika mwili wake na kujigandisha mbele ya kioo aliposimama na kisha kujitazama. Alikuwa anajihisi kwamba alikuwa mwenye furaha kweli kweli. Japokuwa hakuwa anamjua kabisa vyema Hansi alikuwa ni nani, lakini alijihisi kwamba alikuwa huru karibu yake kwa muda mfupi tu aliojuana kutokea jana. Alikuwa amemfanya sahau kabisa hata ile huzuni ambayo ilikuwa imetawala katika moyo wake hapo mwanzo. Aliacha tabasamu alipofikia mswaki mpya pamoja na dawa mpya ya meno. Akauchukua mswaki na kisha kuukamulia dawa na kisha akaanza kusugua meno yake. Mara baada ya kumaliza kusugua meno, akaelekea sehemu ya kuogea na kisha kubinya maji ya vuguvugu na kuanza kuoga kutokea kwenye bomba ambalo hili lilikuwa linabubujisha maji kutokea juu. Mara baada ya kumaliza kuoga akajikausha na kisha kurejea tena chumbani. Alishangaa kweli kweli mara baada ya kuona kitanda kilikuwa kimetandikwa vizuri kabisa na juu yake kulikuwa kunaonekana kwamba kulikuwa na nguo safi kama ambavyo alikuwa ameahidiwa na Hans. Aligandisha macho yake kuzitazama nguo zile.
Zilikuwa ni pea za jinsi ambazo zilikuwa zimepasuka pasuka mapajani zenye rangi ya blue. Kulikuwa na topu ya juu ambayo hii ilikuwa na vitundutundu na seti mpya kabisa ya nguo za ndani. Pembeni ya mavazi hayo alikutana na karatasi ndogo ambayo hii ilikuwa imeandikwa. Akanyakua na kisha kuisogeza karibu na uso wake kusudi kuisoma. Mara baada ya kumaliza kuoga, shuka chini kwa ajili ya kifungua kinywa. Mara tu baada ya kumaliza kuvaa, alitembea taratibu kuelekea nje ya chumba hicho. Akaukamata ushoroba na kisha kuziendeleza hatua zake za polepole kuelekea upande wa sebule, na kisha aliingia katika chumba cha chakula. Alipokelewa na Hansi ambaye huyu alikuwa ameliachia tabasamu pindi tu alipomwona Leila. Umependeza sana, lakini zimenibana sana na hii topu inaonyesha sehemu kubwa ya ngozi yangu iko nje tu, alizungumza vile Leila, na huku alikuwa anaonekana kuukunja uso wake kimzaha hivi. Ngozi ndogo namna hii haiwezi kabisa kumsumbua mtu yeyote yule atakayekuona, hata kama atakuwa na uchu wa karne kiasi gani. Oh please, alizungumza vile Leila, na huku alikuwa anazungusha macho yake. Akakivuta nyuma kiti kimoja na kisha kukalia. Hansi akamsogezea kikombe cha chai pamoja na sahani iliyokuwa na vifungua kinywa. Naamini kwamba hii haitakuwa na madawa. Alizungumza vile Leila, na huku alikuwa anavuta funda la chai hiyo mara baada ya kupeleka kikombe hicho katika midomo yake. Itakuwa ni idea mbaya sana kukuwekea madawa. Wakati nikitaka kukuona tena ukiwa uchi ni rahisi sana. Mjinga sana wewe, alizungumza vile Leila kiutani, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake. Hansi alisha kucheka tu. Aisee, chai ni tamu, alizungumza vile Leila, na huku alikuwa anakula na mayai akifuatiwa na vireja baadaye. Hakufundishwa kutozungumza wakati ukiwa unakula chakula, alizungumza vile Hansi. Leila akayazungusha macho yake na kisha aliendelea tu kula. Na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuuliza peke yako pale kituoni jana usiku? Hansi aliuliza vile. Kipindi cha ukimya kilipita kidogo kati yao. Leila hakuwa tayari kabisa kuyaweka wazi maisha yake kwa Hansi. Nimekuuliza tu swali, sikumaanisha ukose amani. Ni sawa, unaweza ukaacha tu kuniambia kama hutaki kuzungumza, wala sio shida. Leila alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza. Nimempoteza boyfriend wangu. Hatimaye sasa Leila alizungumza vile. Oh Leila, I'm so sorry. Leila alijaribu kutoa tabasamu dhaifu hivi, lakini amefariki kiajabu ajabu kweli, na sidhani kama nitaruhusiwa kwenda kwenye mazishi yake, alizungumza vile Leila. Kulikuwa na hisia za huzuni zilikuwa zikijiongelesha katika uso wake Leila. Kwa nini unasema kwamba hudhani kama utaruhusiwa kushiriki msiba wake? Ni story ndefu, lakini naomba tubadilishe mada tafadhali. Okay, sawa, hamna shida. Ni kitu gani unahitaji kufanya leo? Leila akamtazama Hansi usoni mara baada ya kuulizwa swali hilo. Leo natakiwa kwenda kazini na kisha nirejea nyumbani baadaye. Babangu nahisi kabisa kwamba ataniua mimi. Na vipi kama ukikosa kwenda kazini leo? Sahau kabisa kuhusu nyumbani kwenu na baba yako. Wacha tutoke out pamoja mimi na wewe tu have fun. Au unasemaje? Hiyo haionekani kuwa ni wazo baya, kwa sababu itasaidia pia kuniondosha mawazo ambayo niko nayo. I can always deal with my own dad, alizungumza pale Leila. Hansi aliacha tabasamu mara baada ya maneno hayo. Waliendelea tu na kifungua kinywa, na kilichofuatia baadaye kwa wawili hawa ilikuwa ni kutoka pamoja. Leila alienjoy sana masaa mawili yaliyofuata kuwa na Hansi. Walifurahia pamoja na kuzungumza vitu vingi sana siku ile. Hansi alimchukua Leila na kisha kumpeleka kupanda farasi. Hakika ilikuwa ni experience nzuri kweli kweli kwa Leila, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kufanya mambo kama hayo kabla. Alijikuta alikuwa anajawa na furaha kweli kweli Leila. Baadaye walipata chakula cha mchana vizuri na kisha Hansi akamchukua Leila na kwenda kumfanyia shopping. Hayo yote wakati anaendelea, Leila bado alikuwa ameacha simu yake ilikuwa imezimwa vile vile. Hakuwa anazitaka kabisa stress za babake kwa muda kama ule.
Alichokuwa anataka yeye ilikuwa ni kufurahia tu maisha na kuona upande wa dunia ambao hajawahi kabisa kufikia. Kwa kweli Leila pamoja na Hansi walikuwa na muda mzuri sana pamoja. Walikuwa wanaendelea tu kuziponda raha na huko masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Kuja kutamaki ilikuwa ni saa 3 za usiku. Nafikiri sasa naweza nikakurudisha nyumbani kabla baba yako hajaniua, alizungumza pale Hansi mara baada ya kupata chakula cha usiku pamoja. Leila alimtazama tu usoni Hansi kabla ya kutikisa kichwa kukubali na huku alikuwa anachia tabasamu. Basi waliingia kwenye gari kisha Hansi alianza kuendesha Leila kuelekea nyumbani kwao. Dakika 30 baadaye Hansi alikuwa anakanyaga breki kusimama nje ya geti la kuingilia ndani ya nyumba ya Bwana Daniel. Gari likasimama. Nimekuwa na wakati mzuri sana tangu nilipokutana na wewe, Hansi alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Leila mara baada ya kulisimamisha gari hilo nje ya nyumba yake na Leila. Na hata mimi pia. Leila naye alizungumza vile japo uso wake ulikuwa umetawaliwa na aibu. Hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kwa Leila kwa kipindi kirefu kupata muda wa kuenjoy namna kama ile. Naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kutukutanisha tena. Hata mimi naamini hivyo pia. Hansi alifungua mlango mara baada ya kuondoa mkanda begani mwake. Alishuka na kisha kufunga mlango nyuma yake. Akazipiga hatua kuzunguka upande aliopo Leila. Alimfungulia mlango na kisha akampatia mkono na kumsaidia kushuka kwenye gari hiyo. Ni sehemu gani katika mwili wako ambayo nikibusu ubongo wako unasisimka na magoti yananyong'onyea? Ni ndani ya ndoto tu, alizungumza vile Leila na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Hansi akamsogelea na kisha kumbusu kwenye sehemu ya mbele ya kichwa chake na huku alikuwa anazungumza. See you later baby. Alisauzisha koo lake kwa kujikoza kidogo. Baby? Aliuliza vile Leila. Yes baby. Okay, whatever. See you too, alizungumza vile Leila. Alifungua geti na kisha kuzama ndani. Leila japo alikuwa anarejea nyumbani kwao akijua kabisa kwamba kuna shida na kwenda kukutana nayo, lakini kwa pamoja na Hansi ilikuwa imemuondoshia mawazo yote juu ya shida ambazo alikuwa anapitia. Akazishusha pumzi kwa nguvu na kisha kufungua mlango na kuingia ndani. Hatimaye sasa umerejea dada, eh? Ulikuwa wapi? Jada aliuliza pale wakati alipokuwa akizipiga hatua kuelekea chumbani kwake alipokutana na dada yake alikuwa anaingia ndani humo. Hapana, sio sasa Jada, tutazungumza wakati mwingine. Lakini tulikuwa na wasiwasi kweli dada, baba alikuwa akizunguka nyumba nzima hii akienda mbele na kurudi nyuma na huku alikuwa na hasira sana. Na leo lazima atakuwa kabisa, mimi nakwambia. Leila akaachia tabasamu tu mara baada ya mdogo wake Jada kuzungumza vile. Nimeshakuwa sasa kuweza kumdhibiti baba. Sipendi uzungumze hivyo dada. Unajua fika kabisa kwamba baba yetu ni mtu ambaye hana huruma kabisa. Leila alimpuzia tu mdogo wake na kuanza kuzipiga hatua moja kwa moja kuelekea chumbani kwake. Ili kufika katika chumba chake ilikuwa ni lazima kupita sebuleni. Na sasa alipopita sebuleni hapo alikutana na wazazi wake wote wawili walikuwa sebuleni hapo. Leila aliyafumba macho yake na huku alikuwa anazipiga hatua kusudi macho yake yasigongane na macho ya baba yake. Akaiona hasira yake ambayo ipo katika macho yake wazi kabisa. Mama yake alipomuona alimkimbilia na kisha kumvamia pale pale, akamkumbatia kwa nguvu na kuanza kulia kwa nguvu kwa dakika kadhaa. Nilipatwa na mashaka makubwa sana juu yako mwanangu Leila. Ulikwenda wapi lakini na vipi, uko sawa? Niko sawa mama, Leila alijibu vile. Mama yake alipomwachia aende, Leila alikutana na macho ya kaka yake Alfred ambayo haya yalikuwa hayana hata chembe ya huzuni. Kulikuwa hakuna siri kwamba Alfred alikuwa akimpenda mno Jada kuliko Leila, na hilo lilimthibitishia Leila jambo hilo. Leila aligeuka kwa mama yake. Naenda kulala chini kidogo mama, alizungumza vile Leila. Akawa sasa anatembea kuelekea nje, lakini ghafla babake akaukamata mkono wake Leila. Leila akageuka na kisha kumtazama baba. Nini tena? Aliuliza pale Leila kwa hasira kweli kweli. Ulikuwa wapi toka jana na ni kwa nini umevaa kama muhuni kama hivi? Baba, nimechoka, nahitaji kupumzika, kama utajali please, alizungumza pale Leila na huku alikuwa anageuka kutaka kuondoka, lakini bado baba yake akaukamata tena mkono wake ambao alikuwa ameuachia.
Unataka kuleta aibu kubwa katika hii familia, si ndio manake? Aliuliza vile babake kwa hasira kweli kweli. Nimefanya kitu gani mimi baba? Kitu gani ambacho ukijua umekifanya we mtoto mpumbavu kweli kweli wewe? Umelala wapi toka jana? Aliuliza pale baba kwa sauti ya ukali zaidi. Daniel, mume wangu, please mwache mtoto kwanza. Mke wake alikuwa anampuuza vile. Nawezaje kuchukulia kirahisi rahisi swala kama hili? Unajua matokeo ya matendo yake wewe? Mwanamke aliyeolewa analala nje na nyumbani kwao, halafu baba yake nikiwa naona kabisa na kwenda kuambia kitu gani wakwe zake mimi? Leila alikuwa anasikia hasira kweli kweli kila ambapo alikuwa anasikia neno kwamba eti yeye alikuwa ni mke wa mtu. Neno hilo lilikuwa linachoma kweli kweli moyo wake, ni kama vile pasi katika ngozi ya kichwa cha Abdalla mwenye kichwa chake wazi. Mimi sijaolewa kabisa, naomba uniache niishi vile ambavyo nataka kuishi mimi maisha yangu. Leila alikuwa anamfokia vile baba yake. Je, hapa ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Tunahitaji kujua kama Hansi ataachwa salama, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kila ambaye atamgusa Leila basi anaulamba udongo. Karibu sana katika sehemu ijayo, hiyo itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi inaitwa Kimya Kizito na mimi naitwa Felix.